Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, na kwa leo basi ningependa tuendeleze pale tuliachia hapo jana, na nashukuru Mungu kwamba amezidi kwa pamoja nasi, tuko wiki kati, Mungu amekuwa mwema. Naam, na tumekuwa katika kitabu cha Mwanzo tukidissect andiko hili taratibu tu pale tukijifunza yale ambayo Mungu amekusudia tuweze kujifunza siku hii ama wiki hii. Na hivyo basi hapo jana tukawa tunasemezana kwamba unajua wakati mwingi kuna mambo ambayo twapitia, lakini pale tukatambua kwamba pale walikuacha sio hapo watakupata, na ndiposa basi watafika mahali hawakutambui, kwa sababu pale walikuacha, yale wali expect kwako. Kuna walimu ambao walikuwa wanaongea vibaya kuhusu wanafunzi, wanasema you will amount to nothing, wanaongea tu vitu negative na kadhalika, lakini la ajabu ni kile Mungu alikuwa amepanga juu ya maisha ya kila mmoja wetu hawakutambua, hawakujua, ndiposa waliongea mbaya. Na hivyo basi hata mwingine akakukataa, ulikuwa unafikiria mtao utafanya harusi na kadhalika, na akakukataa. Lakini licha ya kukataa, Mungu hakubadilisha mipango yake juu yako, maana pale walikuacha sio hapo ulipo kwa sasa. Na la ajabu ni kwamba Mungu hajamalizana nawe, bado ana mpango mzuri na kwako, ana makusudi mema kwako. Kwa hivyo mtumainie tu, atazidi kutenda wema. Kwa hivyo nenda pale, kama ulimisi ujumbe wapo jana, nenda kwenye mtandao wa YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo. Ukienda kwenye YouTube search Himizo na Victor Mandala au Victor Mandala Himizo, utapata pale moja kwa moja. Kwa hiyo nenda pale na itakuwa vyema zaidi, Victor Mandala Himizo, na ukipata pale usiondoke bila kusubscribe, eh? Hakikisha kwamba umesubscribe. Kwa mfano, kwa yule ambaye amejiunga nasi sasa hivi, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na uweke comment yako pale, na Bwana akutende wema. Hapa chini tu kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na uweke comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Na kwa yule ambaye angependa labda kusemezana nami, ungependa kupiga simu ama kutuma SMS ama unahitaji la maombi, tusemezane, tuko pamoja. Tumia nambari hii ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ya kutumia ni 0722 24 39 49. Victor, unaenda mbio eh? Naam, nambari ndio hiyo hiyo tu, ndio nambari ya Mpesa pia. Ukitaka kusupport ministry hii, ukitaka kutoa sadaka yako kumwabudu Mungu na matoleo yako, nambari ndio hiyo hiyo tu ambayo ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo nimeenda polepole, 0722 24 39 49. Kwa hivyo niruhusu tuenende pale kwa pamoja, niruhusu tuenende pale kwa pamoja baada ya ujumbe wetu hapo jana. Ni wakati basi tuendeleze hii leo ikiwa ni siku ya Wednesday, Mungu amekuwa mwema. Naam, katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya 42, jana tulisoma kuanzia mstari wake wa 5 hadi wa 8. Na kwa leo basi niruhusu tusome tu mstari wa 8 pale tuliachia jana na mstari wa 9, verse 8 and verse 9. Maandiko yanasemaje? Genesis chapter 42 verse 8 and verse 9. Maandiko yanasemaje? Naam, Yusufu akawatambua nduguze, bali hao hawakumtambua yeye. Mstari wa 9, Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea, akawaambia, wapelelezi nyinyi mmekuja ili muone utupu wa nchi. Naam, Baba Mungu tunasema asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya neno lako hili. Naomba kwamba ukapate kunena nasi. Roho Mtakatifu napungua, uzidi kuongezeka. Shika usukani kwa kuwa wewe ni mwema. Nitumie tu kama chombo kupitisha neno lako kwa kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Amen. Unajua Yusufu, kulingana na maandiko hapa, tupata kuona kwamba Yusufu alifika mahala ambapo amewajua na hawamjui. Na baada ya kutokumjua, akafika mahali anaanza kuambia nyinyi, unajua ni kama anataka confirm hao watu wamejua kweli. Anaambia nyinyi kama mmekuja hapa, nyinyi ni spies, nyinyi ni wapelelezi, mmekuja kuspy nini, mnataka kufanya nini nchi yetu? Kwa hivyo mnataka, unajua hata wezi sometimes ili wezi wakuje kuiba, wanakuja kama rafiki, wanatembea, ndio wanajua kwa duka yako, ya pesa huko, kwa duka la pesa, kwa duka la electronics na kadhalika, unaekanga wapi pesa? Hii supermarket wanaekanga wapi pesa? Zikifika nyingi zinawekwa wapi? Nani mwenye, nani anafanya nani? Kwa hivyo wanajua kona zote, ndio wakikuja kuiba wanakuja kuiba wakijua ni wapi watatoa. So now wamekuja, Yusufu anawaambia kwamba nyinyi mmekuja kama spies, hamna nia nzuri na taifa hili. Na sasa hizo ashajua ni ndugu zake, lakini anawaambia kwamba mmekuja kama spies pale, na anajua, anasema ni kama utani, lakini anajaribu kuwa harsh ndio wasiwahi fikiria ni yeye. So akawaambia hivyo, na alipowaambia, ukisoma mstari wa 9, Biblia inasema kwamba Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea. Naam, Yusufu akaanza kukumbuka. Anakumbuka vile aliota, sijui kuna mwezi, kuna nyota, kuna jua, kuna yaani anakumbuka hizo zote hizo ndoto.
Na alikuwa akiota akiwa yeye ndio mkuu kwao, akiwa yeye ndio ni kama sasa anapoota hivyo mpaka wanafika mahali wanasema, kwani wewe unafikiria utakuwa mkubwa wetu wewe? Wanafika mahali wanakasirika. Kwa hivyo Yusufu akaanza kukumbuka moja baada ya nyingine, na hii ikamfanya akajawa na machozi. Anakumbuka vile ambavyo aliota ndoto, si mwenyewe ndiye alitafuta ndoto aziote, sio kwa uwezo wake, aliota tu. Na baada ya kuota pale, baada tu ya kuota, what happened? Baada ya kuota wakamchukia. Kwani alifanya, did he contribute anything? Did he send a letter to God or an SMS kwambia Mungu nataka kuota hizi ndoto? Mm-mm. Lakini baada ya kuota wanamchukia. Kwa nini? Hakuna. Mpaka hata mwenyewe akashangaa, mbona wananichukia bila sababu? Na labda kuna mtu ako pale bado anasema mbona anachukiwa kila bila sababu? Nikujuze kwamba ni kwa sababu kuna kitu fulani Mungu ameweka ndani mwako ndicho wanakipiga vita. Hata wenyewe saa zingine hawaelewi, lakini wanasikia tu wivu, kiwaru. Kwa hivyo napoangalia pale, mpendwa mtazamaji, ni kwamba Yusufu akawa ameota ndoto yale ambayo atakuja kutokea, lakini nao wakaamua wacha tumzime huyu mwota ndoto. Wakati mmoja wakafika mahali ndugu zake kuzaliwa, wanafika mahali wanamwambia, wanapanga, walipomwona anawaletea, mtu anang'ang'ana kuwaletea chakula, lakini nao wanapanga, wanasema acha tukaue, tuone kataotea wapi hizo ndoto. So they wanted to kill the dreams. Wakasema, unajua, na ili kuua ndoto wanaua yule mwotaji. Tukimaliza mwotaji ndoto, ndoto tumemalizana nazo. Hivyo ndivyo watu wanafika mahali mtu anasema, unajua, nikienda kwa hili kanisa tukiangamiza huyu mchungaji, hili kanisa litaanguka. Tukiangusha, tukifanya hivi. So wana attack yule mchungaji, wana attack, wanataka kutaka kumaliza ndoto. Kila hawajui ni kitu kimoja. Ile ndoto Mungu amekupa, ile dream Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yako, it will come to pass. One day, one time, I don't know how it will come to pass. So long as ni Mungu aliyekupa hiyo ndoto, one day, one time, it will come to pass. Kuna mtu mmoja alifika mahali wakati ambapo nilikuwa so discouraged pale ambapo nafanya kazi. Nimekaa muda mrefu sijapewa kazi, sijaajiriwa kazi, na nikawa nafikiria maybe kuna sababu inafanya nimeahidiwa mara nyingi na sipewi kazi. I was a volunteer for close to 2 years. 2 years unajitafutia fare, unafanya nini? So nikaangalia, nikafika mahali hata mwenye anakupatia fare amechoka. Amechoka. So nikafika mahali imenivunja moyo. Na wakati mmoja nilikuwa na rafiki fulani, ndugu fulani ambaye tulikuwa naenda naye kanisani na kadhalika. Alikuwa hatuendi naye kanisa moja. Alikuwa ni mtu ambaye anaenda kanisani. Not very, unaona kuna wale watu unaona huyu ako very spiritual, not very spiritual. Ni ndugu tu mzuri anaenda kanisani ameokoka. Basi hivyo. So wakati huo nikafika mahali nikamwambia, mimi nafikiria kuquit because I've given up. Nafikiria hii it will haitafika, haitazaa matunda mazuri. I'm tired, I want to quit. Do you know what this brother told me? Akaniambia, Victor, naona siku moja ukiwa kiongozi hapa. Mwambia how? Ananiambia siku moja naona ukiwa kiongozi katika hii kampuni. Mimi naona utakuwa kiongozi. Mi nikafikiria, of course hata sikutaka kusikiliza sana na kuongea sana cause I thought ni ile nia tu ya kunitia moyo, kwa sababu anaona nimegive, nimechoka, I want to throw in the towel, niseme wache kae. Akaniambia no, please give it, vumilia kidogo. Akaniambia, na kweli kuvumilia kidogo, of course there's a long story. Finally nikapata contract ambayo kuna, kumbe wakati tunapoongea kuna contract yangu ilikuwa mahali kuna mtu alikuwa amekanyagia tu. Yeah, story for another day. So later nikapewa hiyo contract, ilikuwa imeenda half of it, nikamalizia hiyo half ambayo imebaki, na hivyo basi nikaendelea. Na napoangalia maisha yangu sasa hivi, pahala nipo in the same company, naona ndoto ambayo yule ndugu aliona sasa hivi ndio inatimia. Those are how many years down the line? Because I joined back in 07. So that was around 09 when we were talking about talking na huyo ndugu, ilikuwa karibu ilikuwa 08 kielekea 09 mwisho wa mwaka hapo. Na hivyo basi nikiangalia hiyo ni from 08, those are close to 18 years down the line, ndio hiyo ndoto inakuja kutimia. Pendwa msikilizaji, sometimes it might seem to take long, lakini nikwambie hivi, ndoto ambayo Mungu amekusudia inakuja kutimia so long as ni God. Mi hata ningedharau mtu akiniambia hivi, nilidharau nikaona hii ni kunitia moyo tu, I understand, naelewa, unajua ni ndugu, ndugu lazima nitie moyo. Kwa hivyo basi ni vizuri kutiana moyo, lakini kumbe sikujua ni Mungu anaongea kumpitia, na kile Mungu alikusudia kimekuja kutimia. Na hii sikwambia mtu asubuhi ya leo kwamba haijalishi ni yepi, lakini kile Mungu amekusudia juu ya maisha yako, hata kama wanapanga mipango ipi, hata kama kuna upingamizi wa aina gani, Kile Mungu amekusudia kitakuja kutimia. Ndoto yako haitazimwa. Kile ambacho Mungu, ndoto ambayo Mungu aliweka juu ya maisha yako haitazimwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema, mbegu ya Mungu haifi na haitakufa mbegu ya Mungu ndani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Kile ambacho amekusudia juu ya maisha yako, iwe ni huduma, itachipuka tu, itasimama tena. Iwe ni ndoa, hiyo ndoa itasimama. Iwe ni mambo yanahusu kazi, iwe ni promotion, iwe ni chochote, they can't thwart what God has planned for you. Whatever mipango Mungu ako nayo kwa ajili yako haitakuwa thwarted, haitaisha, haitatokomea na kuishia. Hawatakuangamiza, hawatakunyamazisha, bali kile Mungu amekusudia kinakuja kutimia. Na hisi kutia mtu moyo asubuhi ya leo, usikate tamaa. Ndio, kuna ndoto ulikuwa nayo, kuna ndoto uko nayo, labda nasema ulikuwa nayo kwa sababu kwa sasa hivi ulisha give up, na kuna sema uko nayo kwa sababu sasa hivi huoni matumaini, lakini bado uko na hiyo ndoto. Lakini popote, haijalishi uko stage ipi, lakini ndoto ya Mungu juu ya maisha yako itakuja kutimia. No weapon fashioned against you shall prosper in Jesus' name. Now, whatever the enemy is planning against you will not prosper against you in Jesus' name. Watapanga mipango dhidi yako ndio, lakini haitafaulu. Bwana atakupigania. Hao ndio wataanguka mwanguko mkuu, kwa sababu ni Mungu anayekupigania. Na ni Mungu, unaongea kuhusu Mungu, Bwana wa majeshi anakupigania. Kwa hiyo basi Yusufu angedhani ndoto yake imefika mwisho. Walifika mahali wakasema tuue haka, lakini kuna mmoja akasema hapana, tusimue, tumuuze. Na hata katika kule kumuuza walijua kabisa ndoto zimefika mwisho. Na kweli hatujasikia Yusufu akisema aliotaota. Kuna watu wanaweza kukutingiza mpaka hata ndoto zako unaota zi stop kwa sababu ya hali ambayo unapitia. Maombi ambayo unaomba unafika mahali badala ya kuomba unalia tu. Lakini nikwambie hivi, hata kama watakutingisa, wafanye unasikia kulia, wafanye unasikia ni kana kwamba huna tumaini tena, you feel like giving up. Let me tell you, kile Mungu ameweka ndani mwako kitakuja kutimia. Shikilia tu imani, shikilia tu huyu Mungu na kitakuja kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nikwambie kwamba ndoto zako zote zitakuja kutimia kama vile ilivyofanyikia Yusufu. Ndoto ambayo Mungu ameweka ndani mwako itakuja kutimia. Mbegu ya Mungu haifi kamwe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Niruhusu tuendelee zaidi hapo kesho, pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Niweke tukoma hapo, alafu tuendelee zaidi hapo kesho. Na kwa yule ambaye unajiunga nasi, nikumbushe tu kwamba ama kwa yule ambaye amekuwepo, ni kwenye Himizo nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, na wakati umewadia tuweze kutoa sadaka zetu. Na kama vile mimi husema, utapata kutambua kwamba Biblia inasemaje. Biblia inasema kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo si maneno yangu, ni wakati tuende kwenye simu zetu, tuende pale kwenye mtandao pale tuweze kutoa sadaka zetu. Kama ni maandiko yanavyosema, basi tutii na tupate kutimia, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo nenda kwa simu yako, ambapo basi unatuma hela zako, sadaka yako. Una shilingi 500, 1000, 10,000, support kazi ya Mungu. Maana tumwabudu Mungu na matoleo yetu, ama pia ni tithe unatoa, ama sadaka ya shukurani, kuna kitu Mungu amekutendea, basi ni vema tuweze kutoa kwa uaminifu pale, maana ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kitambo walikuwa wanatoa sadaka za kuteketezwa na kadhalika, lakini kwa sasa hivi wacha tutoe kwa uaminifu, maana Mungu anasema nijaribuni kwa njia namna hii, kwa kuwa uaminifu katika matoleo ya fungu la 10 na sadaka zingine, muone kama number 1 hatafungua madirisha mbinguni kumwagia baraka kusiwe nafasi ya kutosha. Na jambo la pili amesema atazuia mharibifu. Kwa hiyo basi wacha tuweze kumjaribu kwa kuwa waaminifu katika matoleo yetu, na Bwana anajua yeye si mwanadamu aseme uongo, atatimiza kwa kutenda wema. Kwa hivyo enenda kwa simu yako, enenda kwa simu yako, M-Pesa namba ya kutuma sadaka yako ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ambayo unatuma, ambayo ukipenda nambari ya M-Pesa ya kutuma sadaka yako, mataifa yako, kile Mungu ameweka ndani mwako tu, 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Make sure umetuma pale, na Mungu wa mbinguni aonaye kwa siri akujibu kwa wazi. Kwa hivyo tuma pale. Baba Mungu, nakushukuru kwa kila mmoja ambaye anatuma, natamka baraka zako kwake, baraka za maradufu mara 100 kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akubariki na akutende wema. 0722 24 39 49. Na vile vile pia labda uko na hitaji la maombi, una swali, ungependa kusemezana nami, my personal mobile number ambayo unaweza semezana nami ndio hiyo nambari tu ambayo ni 0722 24 39 49. Mungu akutende wema, akuonekanie. Tuombe kwa pamoja na Mungu najua atakupa ushindi. VMM, usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Bwana akutende wema. Make sure umesubscribe pale. God bless you. VMM, kipenda Victor Mandala kwenye himizo letu siku ya leo. Bwana akutende wema.
Support ministry hii na zaidi subscribe. Shalom. Bye bye.